Akitoa taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Abraham Kaniki amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya jeshi hilo kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi juu ya usumbufu uliojitokeza wa watu kushindwa kuingia maofisini na wengine kushindwa kufika kwa wakati katika shughuli za kiuchumi na kijamii kutokana na misafara mirefu iliyosababishwa na vyama vya Chadema na CCM wakati wagombea wao walipokwenda kuchukua fomu.
Hivi sasa kuna zoezi la kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi mbalimbali kutokana na kuwepo kwa uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani. Aidha, katika kipindi hiki tumeshuhudia baadhi ya wagombea wakisindikizwa na wafuasi wao kwenda katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua fomu huku kukiwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria za usalama barabarani katika misafara iliyohusisha watu waliokuwa wakitembea kwa miguu, magari, pikipiki na baiskeli. Jambo hili lilisababisha usumbufu na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi walioshindwa kufika kwa wakati katika shughuli nyingine za kiuchumi na kijamii.
Aidha, amesema jeshi hilo halina ugomvi na chama chochote cha siasa wala mchakato wa uchaguzi unaoendelea, isipokuwa lengo lao ni kutengeneza mazingira mazuri ili vyama vyote viweze kutekeleza majukumu yao vizuri na kwa kufuata sheria za nchi.
Aidha, utaratibu wa kuwakutanisha wadau wote wa siasa ikiwemo viongozi wote wa vyama vya siasa unaendelea kufanyika ili kuona namna bora ya kuhakikisha kwamba mchakato mzima wa uchaguzi unafanyika katika hali ya amani na utulivu.
Akijibu maswali mbalimbali ya waandishi wa habari likiwemo la tuhuma zinazoenezwa kwenye mitandao ya kijamii na ambazo baadhi ya wanasiasa wanazizungumzia juu ya askari polisi kutakiwa kupeleka shahada zao za kupigia kura ili namba zao za uandikishwaji zichukuliwe, Naibu Inspekta Kaniki amesema.
Tulizisikia lakini si za kweli kwa sababu hatujazipata. Kwa hiyo tunalifanyia kazi na sisi kwa sababu tunapokea taarifa mbalimbali. Kazi yetu tunapokea taarifa mbalimbali na tunazipeleleza, lakini so far si swala la kweli.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.